Kwa hivyo masharti yake ni, sharti la kwanza ni mnyama awe katika wanyama hoi, wale wanyama ambao kwamba wana miguu minne ambao kwa kawaida wanafugwa na binadamu, na hao ni ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo.
Mm. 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 Naam.
Naam. Kwa hivyo lazima wawe aidha ngamia ama ng'ombe, mbuzi ama kondoo.
Naam.
Haiwezekani mtu kuchinja nyati ama akachinja punda mlia, haiwezekani, kwa sababu hata kama atamfuga, lakini si kwa kawaida hawa wanyama wanafugwa katika manyumba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo lazima awe katika hawa wanyama ambao kwamba wametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hao ndio alikuwa akichinja.
Naam. Mm. Naam.
Naam. Sharti ya pili ni kwamba mnyama yote atakayechinjwa kwa ajili ya udh'hiya awe ni miliki ya yule mchinjaji.
Naam. Mm.
Yule anayechinja anamiliki yule mnyama, au kama hamiliki basi ameidhinishwa, amewakilishwa na mtu kwamba bwana, mnyama wangu huyu nichinjie mara fulani, nichinjie maskini.
Mm. Naam.
Sasa ule mnyama ni miliki ya ule mwenye kuchinja, ama yeye maadhunan, amepewa ruhusa na mwenye mnyama, yeye awakilisha tu kule kuchinja, anafanya hisani tu ya kumchinjia, lakini mwenye mnyama amempa.
Naam.